Mafanikio ya shetani ni pale anapoharibu kazi. Hapa amefanikiwa shetani. Ndiyo malengo na makusudi yake shetani ni kuharibu. Na ndiyo maana maandiko matakatifu yanasema ile Yohana sura ya 10 mstari wa 10 kwamba mwivi haji ila aibe, ila kuchinja, kuua na kuharibu. Bwana Yesu akasema, mimi nalikuja ili muwe na uzima, au wawe na uzima, kisha muwe nao tele, au wawe nao tele. Unaona? Kwa hiyo Bwana Yesu yeye anasema kwamba yeye kusudio lake, mafanikio yake, furaha yake ni watu kuwa na uzima. Na si kuwa nao tu, ni kuwa nao tele uliokamilika na kutimilika. Tofauti kabisa na mafanikio au furaha ya shetani. Furaha ya shetani ni kuharibu, ni kuchinja, kuua na kuharibu. Naona Ibilisi sio furaha kwake mtu afanikiwe, sio furaha kwake mtu awe na afya njema, sio furaha kwake kwamba mtu abarikiwe, sio furaha kwa shetani kwamba mtu afurahi, awe na amani, awe na ushindi. Sio furaha kwa shetani, na sio mkakati wake, na sio ratiba, sio mpango wake. You see? Sio mpango wake, sio malengo yake. Malengo ya shetani si kwamba watu wawe na furaha, wawe na amani, wawe na ushindi, wawe na baraka. Hapana. Yaani yoyote yale ambayo mwanadamu anayapenda yaliyo mema, hayo sio makusudi ya shetani. Kwa makusudi ya shetani kwa mwanadamu ni kinyume cha yale yaliyo mema. Kinyume cha yale yaliyo mema yote ndiyo makusudi ya shetani. Unaona? Kwa hiyo juzi nikasema kwamba kila jambo jema linatoka kwa Bwana. Lakini pia kila jambo baya hilo linatoka kwa Ibilisi. You see? Na ndio maana nikasema kwamba kila jambo baya hilo nalolisema hilo, chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Kila jambo baya chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho wa shetani. Lakini pia niliweza kubainisha kwamba tunaposema ulimwengu wa roho maana yake ni nini? Kuna ulimwengu wa roho kwa upande wa Mungu, wa kimungu yani. Lakini pia kuna ulimwengu wa roho wa kishetani. Yeah. Ulimwengu wa roho wa kimungu na ulimwengu wa roho kwa upande wa kishetani. Kwa hiyo hizi sehemu zote mbili hizi zinafanya kazi zake tofauti. Ule upande wa ulimwengu wa roho kwa upande wa Mungu basi unajenga, unabariki kusudio ya huo upande, kusudio ya hilo eneo, kusudio ya huo ulimwengu ni kwamba watu wawe na uzima, kisha wao nao tele. Tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Lakini kusudio la ulimwengu ule wa upande mwingine, ulimwengu wa kiroho kwa upande wa shetani, kusudio lake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Si mema, ni mabaya. Naona? Na juzi nilisema pia kwamba katika mataifa yetu haya, katika mataifa yetu yaliyo katika duniani, Unajua dunia hii sina mataifa mengi, sinaelewa. Na mataifa mengi sana katika dunia hii, mengi sana. Achana na Afrika, achana na Afrika Mashariki. Sasa chukulia dunia nzima, kuna mataifa mengi. Lakini nikasema kwamba ukiangalia vizuri ukachunguza hata kwenye vyombo vya habari, habari zinazochukua asilimia kubwa katika mataifa mengi ni habari za machafuko, ni habari za vita, ni habari za mauaji, ni habari za migogoro, ni habari za mitikisiko mikubwa sana. Naona ndizo breaking news, ndizo habari ambazo zinachukua asilimia kubwa katika kutangazwa kwenye mataifa mbalimbali. Naona kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu yule mtenda mabaya Ibilisi ambaye nimekwambieni, yeye anachokiachilia, spirit, roho anayoiachilia, malengo yake katika dunia ni kuchafua. Malengo yake katika dunia ni kuharibu. Malengo ya shetani katika dunia ni kubomoa, ni kuondoa amani, ni kuondoa furaha. Malengo yake katika mataifa yote yaliyo katika dunia ni kwamba lisiwepo taifa lolote lile lenye furaha. Yeye shetani hapo amefanikiwa. Ndio malengo yake, ndio mikakati yake, ndio makusudio yake. Naona?
Yaani mataifa kutokuwa na furaha, kutokuwa na amani, kutokuwa na utulivu, basi yeye shetani amefanikiwa. Naona amefanikiwa hapo. Lakini pia mataifa yanapokuwa yametulia, yakawa na amani, yakawa na furaha, yakawa na utulivu, basi na Mungu pia amefanikiwa. Naona sasa katika ulimwengu wa roho wa kimungu, ili mataifa yafanikiwe, ili mataifa yawe na amani, ili mataifa yawe na ushindi na utulivu, lazima makamanda wa serikali ya mbinguni hiyo, watumishi wa Mungu namaanisha, lazima tukae katika zamu zetu. Lazima tulitambue kwamba tunapaswa kukaa katika zamu zetu. Zamu zetu kufanya nini? Kuomba, kumsihi Mungu. Kumsihi Mungu. Unaona? Kumsihi Mungu. Ili azidi kuachilia roho ya utulivu katika mataifa kupitia maombi yetu, kupitia sauti zetu kwa Bwana, kupitia mazungumzo yetu na Mungu wetu. Basi ili Mungu kwa huruma zake na kwa rehema zake aweze kuachilia roho ya utulivu katika mataifa. Unajua, bila kuyajua haya tunaweza kusema kwamba oh, fulani mbaya, rais fulani mbaya sana, rais fulani hafai, rais fulani hafai kabisa, hafai. Lakini tukasahau kwamba huyo rais naye anakuwa attacked, anashambuliwa na ile spirit tunayoisema, anashambuliwa na hii roho nayokuambia kutoka kuzimu, kutoka kwa shetani. Kwa sababu roho inapoachiliwa, inaachiliwa kwa viongozi, inaachiliwa kwa mataifa, kwa wakuu wa mataifa. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba nitampiga mchungaji nao kondoo watatawanyika, nitampiga rais nao wananchi watatawanyika. Naona? Kwa tunapokuwa tumetambua hayo, tutamwombea kiongozi aliyepo. Naona otherwise tunaweza kumuona mtu kwamba ni mbaya, tunaweza kumuona mwanadamu kwamba ni mbaya, kumbe huyu mwanadamu anakuwa driven, anakuwa ameendeshwa na spirit hizi mbaya kutoka kwa shetani. Naona? Lakini tukimsihi Mungu, Mungu anaingilia kati, basi anaachia roho wake, yule tunayeona ni mbaya anakuwa mzuri, anakuwa mzuri. Naona? Kwa hiyo tuendelee kuliombea taifa la Tanzania, tuendelee kuyaombea mataifa, tuendelee kuombea viongozi, kuombea viongozi wanaosimamia mataifa mbalimbali katika dunia hii. Tumsihi Mungu aachilie roho ya ushindi. Naona tunapozembea katika kufanya maombi, basi Ibilisi naye na watumishi wake, maagenti wake, nimesema jana, na wenyewe wanaomba Ibilisi, wanamuomba Ibilisi ili azidi kuachilia roho ya machafuko. Wakati watumishi wa Mungu wanaomba Mungu ili Mungu aachilie roho ya amani na ushindi katika mataifa, wakati huo na watumishi wa shetani wanamuomba shetani wao, Mungu wao, ili pia azidi naye kuachia roho ya machafuko. Lakini Mungu apewe sifa kwamba siku zote kumuita Mungu, Mungu ni mwepesi, anasikia anajibu maombi zaidi ya tunavyoweza kufikiria. Tuende kuomba. Mungu ibariki Afrika na dunia nzima. Amen.